Habari kama hizo habari za football hazina mileage kubwa, hazina value, wewe unatazama, yaani funga picha sasa, wewe ndio mpiga picha, upo ligi kuu ya Somalia au Djibouti, leo story ya mechi, kesho vita, value unapata wapi hapa? Hapa NBC ameongeza value kwenye mpira wetu. Leo hii unakuja kuripoti mechi za Yanga, stori yako moja unayoipandisha views karibia 500,000 unawapata. Thamani, kile kitu kina thamani. Huo ndio mchango mkubwa ambao wewe mwandishi wa habari umeingia nao. Unapata riziki yako kwa sababu mzunguko pia wa kazi yako ni mzuri, kazi nzuri ambayo unaifanya NBC. Wewe nyumbani kuna mama anakutegemea, kuna mdogo wako anakutegemea shule mlipie ada, kuna mkeo pale. NBC wanaingia tena, yaani wakwetu wanaingia tena. Ukipata riziki yako wewe unakwenda kulipa ada ya mwanao, unakwenda kulipa ada ya mdogo wako, na yeye amenufaika na uwekezaji wa NBC kwenye football. Tikise kichwa hivyo hivyo uelewe. Kija hapa na kamera, umeingia makao makuu ya NBC, umeingia makao ambako pia na wewe amesaidia maisha yako kama mwandishi wa habari. Dada zetu ni wajasiriamali, kila mechi zinavyochezwa wanakuja pale, wanauza chakula pale uwanjani, wanauza sio vinywaji, wanafanya biashara nyingine ndogo ndogo pale. Kama NBC asingewekeza football hii ikawa na thamani, watu gani wangeenda uwanjani? Hamna ambaye angeenda, biashara ingefanyika. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa wa NBC, na hii tusiiseme kwa kujiogopa ogopa, tuseme kwa sauti, kuna mchango mkubwa wa NBC ameutia kwenye mpira wetu, na hiyo value sio tu kwa ajili ya timu, jamii yetu kubwa imenufaika pia na uwekezaji wa NBC kwenye football ya Tanzania. Hongereni sana bwana.
Nashukuru sana.
Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Mimi pia mmenisaidia.
Naona. Kwa karibu kupata mchumba hapa NBC.
Sawa, sasa masuala ya uchumba yaache. Wametuandalia sherehe Yanga. Ukiwa mtu na roho mbaya hivi, hasad hasad, kauli hii inaweza ikawa inakuumiza hivi. Yaani narudi NBC, benki bora Tanzania, kushirikiana na bodi ya ligi wametuandalia pati sisi Yanga kama mabingwa. Kwa hiyo kama inakuuma kapambane na wewe bingwa, si ndio bwana? Ndio taratibu. Wanachama wa Yanga juzi nilizungumza makao makuu pale kwamba tutakuwa na sherehe kubwa. Nilikuwa nazungumza wa kujiamini lakini niko 50-50, mpunga hamna. Leo niko 100% sure tuna sherehe kubwa, NBC ameingia. Yaani hela ipo tayari. Sasa leo nazungumza wa kujiamini kwamba tuna sherehe kubwa haijawahi kutokea. Sio Tanzania, Afrika hii yote haijawahi kutokea pati kubwa la ubingwa kama tutakaofanya tarehe 25 pale Benjamin Mkapa. Natoa wapi kiburi? NBC. Wakasema tusiishie tu kudhamini mara sijui nini mechi imechezwa ya nini. Tukifika mwisho mtu anayekuwa bingwa aje asherekee kweli. Yaani sawa sawa umetoa pale ada mtoto wako miaka 4, kafika form 4 kafaulu, unamfanyia kapati. Sio tena bado nikulipia ada jukumu langu. NBC wamesema tumetoa hela, mmeshindana, aliyeshinda tunakwenda kumfanyia sherehe. Sasa sisi Yanga mnatujua kwenye upande wa sherehe tunapendaga sifa.
Ni shamra shamra hizo kuelekea kusherehekea ubingwa wa mara 30 kwa klabu ya Yanga, ambapo wanasema kombe lao litatembezwa na helikopta kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam siku hiyo asubuhi. Litapita maeneo mbalimbali ikiwemo Msimbazi.
Mbona tabasamu sana?
Watu tumeamua tuko wakorofi, lakini zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaweza kusherehekea ubingwa huo.
Wewe Priska umecheka sana
Ya, nimefurahi kwa namna ambavyo Ale alikuwa kwa namna Ale alikuwa anazungumzia.
kwamba kupita Msimbazi. Sio linapitaga pale lakini.
Linapitaga.
Pale haliwezi kuacha kupita. Yaani kuna njia zote zitakuwa hazipitiki. Lakini pale lazima lipite.
Mpira bwana mpira. Unajua ukiwa na hasira unaweza ukarusha ngumi.
Of course, narusha. Mwisho siku ni kitu kizuri.
Lakini wanafanya kazi nzuri sana pia. Unajua kibiashara Yanga sasa hivi wanapata engagement kubwa sana ya wadhamini. Nafikiri moja kati ya hesabu ya kawaida sana ya rais wa Yanga aliyoipiga ni kuichukua ile generation. Sababu ukimchukua Kamwe 2 million followers, Pliva 1.4 sijui yule Alwatan, ukichukua wana kama kijiji cha watu kama milioni 4-5 hivi ambao ndo generation yao. Generation ambayo sasa hivi ndo active kwa sababu umri wa ujana ukiingia Instagram, umri ambao na watu wengi zaidi ni miaka 20 mpaka 35 ndo umri wenye watu wengi sana na ndo age ya wakina Kamwe pale. Lakini pia kuna wale wazee ambao sasa hivi wanatazama vitu vyao wenyewe, wanaenjoy pia fujo zao. Kwa hiyo nafikiri ile imeitengenezea Yanga. Unajua unaweza ukawatazama kama vijana tu wanafanya kujifurahisha, lakini imewatengenezea kitu sana. Engagement imekuwa kubwa. Mdhamini anavyoingia Yanga na uhakika Wa kupata mileage pia kupitia kwa vijana ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Pengine wangekuwa nje ya Yanga wanapata hizo endorsement. Kwa hiyo nafikiri kwa wao pia wameaminiwa na wanafanya kazi kubwa sana. Na event hizi unapozungumzia ni wao wamekuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu vidogo vikawa vikubwa, na inabakia kuwa motivation. Motivation kwa maana ya kwamba club zingine zinaona, Azam wanaona, Simba anaona, sijui Geita Gold na Mungo wanaona. Maanake ni kwamba okay, jamani, tunaweza tukapambana tukapata ama tukapambana kufikia pale, sio lazima tubebe, lakini tukafikia katika hiyo level ya kuonekana na sisi tumefanya kazi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wamedeserve na wadhamini, naona wametoa nafasi ya wametoa mzigo. Nafikiri kazi kubwa ambayo wanaifanya ndani na nje ya uwanja, sababu mpira wa miguu ni reflection, wachezaji wanachokifanya ndo wananchi wanaitika huku nje.
Yeah.
Nje na hapo hata ufanye nini, hakuna kitu ambacho kinaweza kika work out.